Eneo langu lenye zaidi ya square mita 6,200 kama 59 lilipimwa mwaka 2005. Nimefuatilia niseme zaidi ya maafisa ardhi wanne waliotumikia katika halmashauri, na kwa kuhangaika sana, dokumenti ya kwanza nilionayo inasema nifidie viwanja viwili kwa ukubwa huo ambao nimeusema 2017. Lakini katika kuhangaika pia nimepata dokumenti nyingine nasema hata hivi viwili ulipunjwa, sio utaratibu, vikawa vinne. Hoja yangu, kamishina wa ardhi, naomba kwanza nimesema kushukuru kwamba maelezo yako yamefuatilia. Tuna shida moja kwenye halmashauri yetu hii ya sheria za ardhi kutokutekelezeka kwa wakati.
Na eneo langu la kiwanja lililokuwa limevamiwa na mfanyabiashara aliyekuwa anaitwa. Baada ya kufuatilia kwa makini kule wilayani, mkoani, hata kwenye ofisi ya kamishna wa ardhi nilifika. Baadaye kaenda kwenye ofisi ya mbunge. Mwafaka ukawa kwamba nirudishiwe lile eneo langu ambalo alikuwa amevamia, na nikapewa taratibu za kwenda kulipia hati ya kumiliki, lakini mpaka hivi sasa mimi sijaiona hati wala hicho kiwanja changu kurudishiwa.
Ujenzi imesifika jeshini kwa ndugu zetu, watoto wetu kuishi pale jeshini. Hili tatizo mkuu wa wilaya nafikiri analifahamu, ofisi ya ardhi inalifahamu. Wananchi walioko hapa hata jana walikuja ofisini kwa ajili ya kupata ufumbuzi baada ya kijana wetu Chande kutuma barua kuzuia shughuli za maendeleo yasifanyike katika eneo hilo. Barua yake iliposomwa jana kwenye kikao cha wananchi ilionekana hakuindicate mipaka ni wapi tusifanye shughuli.
Kuna watu waliokutwa yale maeneo wanaendelea kuishi wakati project imekuja na wakati jeshi limekuja, lakini hawa watu ambao wamekuja, hawa jeshi la mgambo, wanahusisha vitu vitatu tofauti. Wanadai zile nyumba ambazo zilikuwa ni za project, wanadai maeneo ambayo yalikuwa ya watu binafsi walikuwa wanafanya kazi zao, shughuli zao za kila siku, na jeshi liliacha vile vile, watu wanaendelea. Wanadai mpaka na sehemu ambazo Wizara ya Ardhi imeshafanya upimaji.
Na kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja tuna migogoro mingi imeshughulikiwa, na kama tunavyofahamu utekelezaji wa majukumu ya sekta ya ardhi huko kwenye ngazi za halmashauri pamoja na ofisi za ardhi za mkoa. Kwa kwenye ngazi za halmashauri wana migogoro mbalimbali wanaishughulikia, na kwenye ofisi yetu sisi ya mkoa tunasikiliza migogoro mbalimbali. Mwaka huu mmoja tuna takwimu ya migogoro 58 ambayo tumeipokea na kuikamilisha na kuifunga, na wananchi wamepatiwa majibu ya migogoro yao. Lakini bado migogoro mingine inaendelea kusikilizwa kwa sababu migogoro mingine ni endelevu kutokana na uhalisia wake na taswira yake, inahitaji tafakari, uhakiki wa mambo mbalimbali ili tufike mwisho. Lakini jitihada yetu ni nini? Jitihada yetu ni kuhakikisha tunazingatia maelekezo ya serikali ya awamu ya sita kwamba wananchi hawa ambao tunawasimamia ardhi zao, ardhi zihudumiwe kwa usalama na pasipokuwa na malalamiko yote.
Wananchi pamoja na nini na jeshi, na kamishna hapa analijua, atawapeni ufafanuzi pia vizuri zaidi, kwa sababu katika mambo ambayo tulimpelekea ni pamoja na hilo. Kwa hiyo tulikwambia linafanyiwa kazi. Kuna mambo mengine nilikwambia hatuwezi kuyaamua papo kwa papo, ni lazima yafanyiwe utafiti, yafanyiwe, alafu tutakuja kujua, kwa sababu maeneo ya jeshi mengine yalitumika kipindi kile wakati wa vita, walikuja wakakaa, na ambao jeshi imekuja imesema pale ni ya kwao. Wananchi wanakubali, wanasema kweli haya ni maeneo ya jeshi, lakini mipaka, wale wanani wasili walikuwa wanatambua yale maeneo, ni swala ambalo tunahitaji kuja kuonyeshwa, na ndio swala ambalo tume wanalifanyia kazi, sio kwenu tu.